Kwa maana niombe sana vijana sana kabisa, tusichochewe na jazba wala tusichochewe na watu ambao haitakii mema nchi yetu wakataka kutuingiza kwenye chaka,
Kuanzia Oktoba 29 kule Tanzania bara, ikihusisha uharibifu wa mali pamoja na vurugu kinyume na sheria. Comrade Mbeto amesema kwamba Dr. Samia pamoja na Dr. Mwinyi wao wameapa kuilinda katiba, hivyo wananchi waendelee kutii sheria bila ya shuruti, ambapo wametumia nafasi pia kuendelea kuwapongeza viongozi hao kwa ushindi mkubwa walioupata sambamba na kazi kubwa ambayo wanaifanya katika kuhakikisha kwamba Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wanaendelea kubaki kuwa salama.
kwamba tutoe masikitiko yetu, ama kama katibu mwenezi wa kamati maalum tutoe masikitiko. Tarehe 29 tulishuhudia baadhi ya maeneo katika Jamhuri ya Muungano kuibuka machafuko mbalimbali ambayo yalipangwa makusudi na watu ambao hawaitakii mema nchi yetu. Tunajua, na bahati nzuri hata Mheshimiwa Rais wakati anaapishwa tarehe 3 pale katika viwanja vya Ikulu Dodoma, alisema kwamba kulikuwa na makundi yameandaliwa kutoka nje ya nchi ili kuja kuharibu amani ya Tanzania. Lakini hapa mimi nimpongeze sana Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusimama wima, lakini kwa kutekeleza kiapo. Na hapa anasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi wameapa kwenye katiba kulinda maisha ya Watanzania, lakini pia wameapa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, kama Tanzania tunapokea ushauri, maoni kutoka wadau mbalimbali wakiwemo ndani wa nchi na nje ya nchi, lakini hatutopokea ushauri wowote ama kuvumilia vitendo vyovyote ambavyo vitaweza kwenda kuhatarisha tunu ya taifa letu. Kati ya moja ya tunu za taifa letu ni amani, umoja, utulivu na mshikamano. Kwa maana hiyo tutaulinda, kama Rais Samia na Rais Mwinyi wameapa kulinda utu, heshima na amani ya Watanzania. Kwa maana hiyo niwaombe tu makundi mbalimbali, hususan vijana, wasikubali kuchochewa kuharibu amani ya nchi yao. Leo imekuwa Tanzania kimbilio la watu wengi katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki pamoja na Kati pamoja na Kusini. Leo machafuko yakitokea, athari yake inakuwa ni kubwa. Nyinyi mmeshuhudia mitandao tu kuzima, shughuli zote za kiuchumi zimesimama, hakuna biashara inayokwenda, hakuna kitu kinachofanyika. Kwa maana niombe sana vijana sana kabisa, tusichochewe na jazba wala tusichochewe na watu ambao haitakii mema nchi yetu wakataka kutuingiza kwenye chaka ambalo baadaye wafurahi. Lakini pia kwa masikitiko yangu makubwa, hata Watanzania wenzetu baadhi wanaoishi nje ya Tanzania pia wao wamekuwa ni kichocheo cha kuchochea fujo zitokee nchini kwetu. Kwa kweli, kama mtoto wa Kitanzania, kama raia wa Tanzania, hata kama unaishi mbinguni, seuze kama unaishi Marekani, unaishi Canada, unaishi Uingereza ama unaishi nchi nyingine yote duniani, ukachochea nchi yako ivunjike amani, wewe peke yako ama na mtoto wako uko, ukumbuke Watanzania sisi tunaishi as a family. Utakuwa upo, lakini familia yako, ukoo wako upo hapa, utaendelea kuteseka kwa jambo ambalo hata wewe nchi ikichafuka huna faida nalo. Usikubali kutumiwa kwa fedha chache ukaiharibu amani na mshikamano na umoja wa nchi yetu. Lakini pia mimi nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Rais wa Zanzibar kuwa watulivu na kuhakikisha amani ya nchi yetu imerejea na shughuli za kila siku ama za kawaida zimeendelea. Kwa maana hiyo, mimi nilichotaka kusisitiza kwamba tuhakikishe tunatunza amani, tunaendeleza umoja, mshikamano. Na bahati nzuri Tanzania tumekuwa walimu na tumekuwa na utamaduni wa kuzungumza mambo yetu. Kama kuna jambo ambalo haliko sawa, ni jambo la kukaa tukazungumza mezani. Na mimi niseme na narudia, ushindi wa Rais Samia ni ushindi wa Watanzania wote. Ushindi wa Rais Mwinyi ni ushindi wa Zanzibar wote. Tushikamane, tuwape mashirikiano viongozi wetu, waendelee kuitumikia nchi yetu, waendelee kutuletea maendeleo katika kuwatumikia Watanzania. Nilichotaka kusema hilo kwamba tumemaliza uchaguzi na kwa kweli uchaguzi umekwenda, ulikuwa uchaguzi wa huru na haki, na kila mwenye sifa alipata fursa ya kupiga kura na kila mtu alipata nafasi ya kwenda kushuhudia kura yake, na kwa kweli matokeo yalihesabiwa kwenye vituo yakatangazwa na washindi wamewapata.
Lakini nisisitize sana, nimepata fursa hii leo tarehe 6 hapa kwamba niwaombe kwamba Watanzania wenyewe wazee wanasema kwamba sumu haionji. Tusijaribu hata siku moja kujaribu kuiga yanayotokea katika mataifa ya wenzetu na sisi tukaharibu amani ya nchi yetu. Niwapongeze viongozi wetu kuwa na subira, na kwa kweli Rais Samia ameonyesha uvumilivu mkubwa na subira kubwa sana katika kulitumikia taifa lake, na Mungu ataendelea kuwalinda na kuwasaidia, na watu wafahamu wa Tanzania kwamba Rais Samia ni mzalendo na ni Mtanzania kama ni Mtanzania mwingine. Na hapa tuseme wazi kwamba kuna watu wanajaribu kutaka kupandikiza chuki, Watanganyika, Wazanzibari. Mwaka 1964 nchi zetu mbili kulikuwa kuna sovereignty ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na sovereignty ya Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Kwa hiari zetu tukiongozwa na waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, tukaunganisha nchi yetu ama nchi zetu mbili, tukawa na nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukakubaliana tutakuwa na mifumo miwili ya kuendesha serikali. Tukawa tunasema one country two system. Tukawa na serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika muungano wetu tukakubaliana kwamba suala la uraia litakuwa ni suala la Jamhuri ya Muungano. Kwa maana hiyo haiwezi ikatokezea hata siku moja kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano, aidha asitoke upande mmoja wa jamhuri yetu kama upande mmoja wa muungano wetu. Ni jambo la kushangaza sana na ni jambo la kusikitisha sana kama kuna baadhi ya viongozi ama baadhi ya wananchi mbalimbali kuchukulia kwamba akitoka rais wa Jamhuri ya Muungano sehemu moja ya Tanzania kama sio halali. Sio kweli, sio kweli. Sisi tukimtafuta rais hatumtafuti kwa kuwa ametoka Zanzibar ama ametoka Tanganyika. Tumeshakuwa na marais hapa mfululizo kutoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano, wala hakujasikia maneno Zanzibar ama sehemu nyingine kusema maneno ambayo sio ya kujenga kama tunu za taifa. Tumekuwa na Mwalimu Nyerere katoka upande wa Tanzania bara tuseme, akaja Mzee Mwinyi katoka Zanzibar, akafuatiwa na Mzee Mkapa katoka bara, akafuatiwa na Jakaya katoka bara, akafuatiwa na Magufuli katoka bara. Rais Samia amekuja baada ya kifo cha Mzee Magufuli. Sasa ukiona watu wanapandikiza chuki ya Watanzania, kuona kwamba sehemu moja ya nchi haina haki ya kuwa kiongozi, hiyo sio sahihi. Tumeungana tukiwa sote sawa, tumeungana tukiwa na nchi zetu zote sawa, na tukakubaliana kwamba mchakato wa kuwapata viongozi wa nchi yetu utatokana na vigezo na sifa na kwa mujibu wa katiba ambayo tulikubaliana. Kwa maneno, niwaombe sana Watanzania tusibebeshwe chuki, kuuchukia upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano ama kuuchukia upande mwingine. Sote sisi ni wamoja na sote sisi ni Watanzania. Tunapaswa tuijenge Tanzania yetu, tushirikiane. Kiongozi akitoka sehemu yoyote ile, basi huyo ni kiongozi wetu sote, na tunapaswa tumuunge mkono na tumpe mashirikiano aongoze nchi yetu. Lakini la mwisho nimalizie kwamba hata imani zetu moja, ukiangalia maazimio ya tano na Afro Shirazi, wakati tunaunganisha vyama vyetu, tulisema kwamba binadamu wote ni sawa na kila binadamu ana haki ya kuheshimiwa utu wake. Haimaanishi ametoka katika eneo fulani ama katika kabila fulani. Watanzania tulilelewa kwenye kubaguana, na ndio maana katiba yetu na nchi yetu tukasema Tanzania haina dini, bali Watanzania wenye dini zao. Na sisi tukaunganishwa na umoja wetu kwamba hatuna makabila. Makabila yanabaki kama ni asili za koo zetu na jamii zetu, lakini makabila yetu sio makabila ambayo yanaiongoza Tanzania. Uwe Mpemba, uwe Mkizimkazi, uwe Msukuma, uwe Mjaluo, uwe Mdengereko, uwe Mzaramo, uwe Mdigo, uwe Mmatumbi, uwe Muhehe, utakapokuwa, uwe Mzanaki, hilo ni kabila miongoni mwa makabila 120 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tunapompata kiongozi, hatuangalii dini yake, hatuangalii kabila lake, wala hatuangalii ametoka katika eneo gani. Tunampima kwa vigezo ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwaombe sana kwa unyenyekevu wa Tanzania, tusikubali kutumika tukaanza kurudi nyuma, kuanza kuulizana makabila. Baba wa Taifa alikemea sana masuala ya makabila, masuala ya udini na ukanda na eneo lilipotoka. Jamhuri hii ya Muungano kwenye historia ameshawahi kutoka waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim, ametoka Zanzibar, na baada ya yeye hakuna mwingine aliotoka. Lakini usikii Zanzibar kupiga kelele wala kulalamika, kwa sababu sio vigezo. Vigezo ni vile mtu ambaye uwezo wake na mambo mengine yanaangaliwa na viongozi wakuu. Kwa maana ni ombi wa Tanzania, kama ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, katibu wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa, kwamba tusijaribu tena kuitaka kuitia nchi yetu kwenye majaribio mazito, baadaye tukaja kulaumiana kwa faida za watu wachache tu wanayoiona Tanzania inaimarika, inafanya vizuri na uongozi wetu